Lord, we come before your presence. Tonight, we are not asking for anything. We don't come to ask for anything. We just come to worship. We have come to worship you and you alone, because you're worthy to be praised. We dedicate this moment to you. It's not about us, it's about you. May you receive our worship today. Lord, I come before your presence. I'm not asking you for anything. I just came to worship. I just came to worship, only to worship. I'm not bringing my request, no complaints, no. Even though I am in need, but that's not why I'm here. I just came to worship. I just came to worship, only to worship. Oh, and say, you are worthy to be praised, worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised, worthy to be praised. You are worthy to be praised, worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised, worthy to be praised. You are King of all the kings, King of all the kings. Lord, you are King of all the kings, King of all the kings. You are Lord of all the lords, Lord of all the lords. Lord, you are Lord of all the lords. Yes, you are. You are perfect in your ways, perfect in your ways. Lord, you are perfect in your ways, perfect in your ways. You are perfect in your ways, perfect in your ways. Lord, you are perfect in your ways, perfect in your ways. I'm not bringing my request, no complaints, no. Even though I am in need, but that's not why I'm here. I just came to worship. I just came to worship, only to worship. I'm not bringing my request, no complaints. Even though I am in need, my family is in need, but I just came to worship. I just came to worship, only to worship. My children need your help, but that's not why I'm here. I just came to worship. I just came to worship, Lord, only to worship. Oh, and say, you are holy, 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 Lord, you are holy, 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 holy. You are holy, holy, yeah, holy, holy, holy. Yes, you are holy, You deserve the glory. Riamande ya saide, riko riamande na bae. Oh, wewe ni chaguo letu Bwana, wewe ni kimbilio letu. You deserve my worship, Lord. Yes, you deserve. Twaungana na maserafi, twaungana na makerubi, yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. Ni nani kama wewe? Ni wewe peke yako nakujua. Yesu astahili heshima na utukufu. Nimeonja, nimeona utukufu wako. Yesu astahili heshima na utukufu. Macho yangu yameona, moyo wangu unashuhudia, yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. Nimekuonja, nimekuona, sijasimuliwa habari zako, umejidhihirisha kwenye maisha yangu. Oh, Yesu astahili heshima na utukufu kwa yale umetenda na yale utatenda Baba. Yesu astahili heshima. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, twaungana na maserafi, twaungana na makerubi, yeah. Yesu astahili heshima. Ah, Yesu, sina cha kutumaini wewe. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, nina ujasiri, nina ujasiri. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Amen, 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 amen. Amen, amen. Hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, amen. Hallelujah. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu. Yeah. Yeah. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. I believe in you. Amen, amen. Ninaamini, amen, amen. Na iwe hivyo, amen, amen. Salama. Miamba yote inatitia. Kwako wewe tutasimama. Kwako wewe tunakuamini. Tutasimama na familia zetu. Tutasimama na huduma zetu. Tutasimama na biashara zetu. Mwamba wako ni salama. Mwamba wako ni salama. Dhoruba inapokuja, tutasimama kwako. Juu ya mwamba wako Bwana ni salama. Upepo unapokuja, mawimbi yakitujia, tutasimama kwako. Ni mwamba ni salama, ni mwamba ni salama. Tulisimama kwako tukavuka, tulisimama kwako tukavuka, tulisimama kwako tukavuka. Oh, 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 oh. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. The King of Glory is here. Ay, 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 ay. Is here. Ay, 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 ay. The King of Glory is here. Ay, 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 ay. He is here. Nitamwambia nini nikimwona? Nitamwambia nini nikimwona? Sina cha kusema, nitainama, nitainuka. Mungu ni mmoja tu. Tutamwambia nini tukimwona? Tutamwambia nini tukimwona? Tutakosa maneno. Tutainama, tutainuka, tutasema Mungu ni mmoja tu. Nitamwambia nini nikimwona? Tutamwambia nini tukimwona? Tutalia kwa furaha, tutafurahi pamoja, tutasema Mungu ni mmoja tu. Bahari miungu ya kigeni imeinama, imevunjika. Mungu ni mmoja tu. Ashera, Dagonio, bali miungu ya kigeni imevunjika, imevunjika, vunjika. Mungu ni mmoja tu. Yeah.
Kalisha Dagoni mbele ya sanduku la agano la Mungu, na siku waliofuata walikuta ya kwamba Dagoni ameanguka, amevunjika vipande vipande. Hiyo ndio nguvu ya Mungu wetu. Sijui unapitia nini, but when the presence of God is here, no other God can stand. Mungu wetu akisimama na uwepo wake ukiwepo, hakuna ugonjwa ambao utasimama. Dagoni alianguka akavunjika. Sijui unapitia kitu gani, yawezekana ni ugonjwa ambao unaweza ukawa ni Dagoni. But here in the presence of God is going to fall down in the mighty name of Jesus. Sijui ni kitu gani ambacho unapitia kwenye maisha yako, lakini ndani ya uwepo wa Mungu hakuna Mungu mwingine anasimama, kwa sababu Mungu ni mmoja tu, anayestahili kusimama ni mmoja tu, kwa sababu miungu mingine yote itaanguka, itavunjika. Anasema yeye ni Mungu wa miungu. He the God of gods. All other gods bow to him. And not only bow to him, they break before his presence. Mungu ni mmoja tu. Yes. Uria masaya nebo, yamanerebaya, oriane namare babosaya. Imeinama, imevunjika. Mungu ni mmoja tu. Sijui kuna miungu gani ambayo inajaribu kuinuka katika maisha yako. Kuna miungu inawezekana ni miungu ya familia, ni miungu iliyobeba umaskini, ni miungu iliyobeba ignorance, ni miungu iliyobeba magonjwa, ni miungu ambayo imebeba matatizo, imekaa kwa watoto wako, imekaa katika biashara yako, imekalia uchumi wako. But as we exalt God, walihisi ya kwamba wameiba lile sanduku la agano ili Waisraeli washindwe, lakini hawakujua ya kwamba Mungu alikuwa anaenda kudili na yule Dagoni ambaye ndo alikuwa the source of their power. And today vitu vinaweza vikaonekana ya kwamba vimeibwa katika maisha yako, kama ambavyo Waisraeli walivyoibiwa sanduku la agano. Walitetereka, walisema ya kwamba sanduku limeondoka, but they didn't know that God was going to deal with the source of their power. Inawezekana unapitia katika mambo, but God is dealing with the source. Now when he's there, all other gods are going to fall down. Miungu yote inakwenda kuvunjika. Miungu yote inakwenda kuvunjika. Sio tu itabow, but they will break in the mighty name of Jesus. Raika rabase nebo shaira. Rikoria mande rabase karabosai. Rikoria baba baba shekere baoseke. Namwombea mtu mmoja ambaye anasikiliza katika jina la Yesu Kristo. All other gods in your life, they are going to bow and they are going to break in the mighty name of Jesus. Miungu iliyokalia watoto wako inaenda kudondoka katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu ni mmoja tu. He is exalted above all other gods. He is exalted above everything. That God that is staying on your finance is going to bow, kwa sababu kuna Mungu mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Yeah. Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Yes, Mungu ni mmoja tu. In my family I declare Mungu ni mmoja tu. In my finances I declare Mungu ni mmoja tu. Kwa afya yangu nasema Mungu ni mmoja tu. Yeah. Mungu ni mmoja tu. I declare and I lift up the altar of one God, the Almighty God, the living and true God. Mungu ni mmoja tu. Yeah. Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Ashera Dagoni Are falling down. Asherah, oh, Dagoni, oh. We have victory in the mighty name of Jesus. Tumeshinda, tumeshinda. Oh. Miungu imeanguka, miungu imevunjika. We declare Mungu ni mmoja tu. Wana wa Egypt, wa Misri walikuwa na miungu mingi, lakini pale ambapo Mungu alikuja kujidhihirisha, pale ambapo Mungu aliweka mapigo, kuna wakati hata wale wachawi, wale magicians walijaribu na wao kuigiza vile vitu ambavyo Mungu wetu wa kweli alikuwa anavifanya. Walianza, lakini kuna wakati walishindwa, kwa sababu Mungu alitaka kujiprove ya kwamba I'm the only man standing, I'm the only God standing. Na wakasema Mungu ni mmoja tu. Farao akamwambia Musa, ondoka, nenda, kamwogopa Mungu wetu, kwa sababu Misri kulikuwa kuna miungu mingi na ilihisi inaweza ikafanya vitu ambavyo Mungu wetu anafanya. Walivyoweka zile nyoka, zile fimbo zikabadilika kuwa nyoka, lakini Mungu aliyekuwa ndani ya Musa, Musa akaweka ile nyoka na ile nyoka ikameza zile nyoka zote. And nyoka ambayo Musa alikuwa nayo ndio ilisimama peke yake, kwa sababu Mungu ni mmoja tu. Kuna wakati wa Israeli walikuwa wanang'atwa na nyoka, lakini kuna ile nyoka ya shaba ilisimama kwa sababu alitaka kujidhihirisha ya kwamba I'm the only one God. I am the only one God. All the God that has brought diseases in your life, when God is being lifted up high, anataka aonekane mimi ni Mungu. Mungu ni mmoja tu.